Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na umati ambao umejitokeza siku ya jana. Bwana, siku ya jana ni siku ya kihistoria kwa upande wa watu ambao ni walokole, watu wa dini ya Kikristo na watu ambao ni wafuasi wa Mwamposa kwa ujumla, kwa sababu Mwamposa jana bwana ameandika historia katika ulimwengu wa mambo ya kiroho, mambo ya kidini hapa Tanzania, kwa sababu Mwamposa bwana jana alikuwa na kongamano ambapo katika hilo kongamano bwana limehudhuriwa na watu wengi sana, ni zaidi ya watu wanaweza kuwa wanafika watu 23,000 24,000 hivi. Yani hiyo ni for sure, for sure, for real, for real, watu 23,000 wamefika. Kwa hii tunakumbuka, kama unakumbuka, kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya kidini bwana, utakuwa unakumbuka kipindi ambapo Nigeria kule kulikuwa kuna mtu anafahamika kwa jina la TB Joshua. Yule TB Joshua bwana alikuwaga ana uwezo wa kuvuta umati kama huu. Watu wengi sana walikuwa wanatoka kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Mexico. Wa Mexico walikuwa wengi sana wanaenda Nigeria kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya kiroho kutoka kwa TB Joshua. Lakini ndio hivyo, kama tunavyofahamu kwamba TB Joshua amefariki, lakini watu wanasema kwamba kwa sasa hivi bwana ni kama vile Mwamposa ndiye anayekamata hilo gurudumu la TB Joshua back then. Sasa hivi ni Mwamposa na kuna possibility kwamba kukawa kuna yale aliyokuwa anayafanya TB Joshua ndio hayo akawa anayafanya Mwamposa, watu wakawa wanamiminika pale kwa Mwamposa kutoka nchi tofauti tofauti, kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba tayari hilo jambo limeshaanza ku take place. Ni kwamba jana bwana, katika mkutano wa Mwamposa bwana, ni kwamba watu walikuwa wengi sana. Kama unavyotazama kwenye video, sio jambo la kulielezea sana, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi kwamba Mwamposa anaondoka na kijiji. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti bwana zimekuwa zikiripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba tazama maelfu ya watu waliofika katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, haijawahi kutokea. Huyu jamaa ameweka historia. Ni kweli bwana, hii haijawahi kutokea. Mimi mwenyewe tokea nizaliwe sijawahi kuona kongamano la kidini hapa Tanzania likawa limehudhuriwa na watu wengi kiasi hiki. Yaani Packers yote ilikuwa imesheheni umati wa watu. Sidhani kama kulikuwa kuna uwezekano wa watu, sijui usafiri ulikuwaje wakati wa kuondoka hawa watu, kwa sababu watu ni wengi mzee, sio poa. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna page nyingine hapa ya Diva. Diva naye pia amepost akaandika kwamba bwana aisee, bulldozer Mwamposa ni kiboko. Katutesa sana leo na foleni sijawahi kuona. Kwa hiyo hapo kama una shida zako zote zinaisha, ameuliza hivyo. Yaani aniombee tu nipate twins Alieni na Alana. Ameandika hivyo Diva, na pia amewasilisha maombi yake, anataka apate mapacha. Umeona bwana. Kwa hiyo umati kiukweli ulikuwa ni mkubwa. Yaani umati ulikuwa ni mkubwa, na sio tu kwamba watu walikuwa wamejaa tu pale uwanjani, vile vile kuna watu wengine walikuwa wanashuhudia kongamano hilo digitally kupitia katika vyombo vya habari mbalimbali. Yeye mwenyewe pia tunafahamu ana televisheni yake, lakini hata ukitazama pale madhabahuni basi moja kwa moja utakuwa umeona ukitazama madhabahuni pale utakuwa umeona kulikuwa kuna watu pia wanashuhudia kongamano hilo. Kwa hiyo kiukweli ni kitu cha kihistoria ambacho kimefanywa na Mwamposa kwa siku ya jana usiku. Ni kitu ambacho kiukweli hakijawahi kuonekana kabisa hapa Tanzania. Umeona bwana? Ehe, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nitakusomea comment za wadau zilizojitokeza kuhusiana na hii issue, lakini pia vile vile koja nikuangalizie page nyingine the way ambavyo zimeripoti, maana pia walikuwepo mpaka viongozi wa serikali. Kwa mfano alikuwepo pale mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila alikuwepo, na yeye pia akazungumza ya kwake, akasema kwamba umati uliojitokeza kwa Mwamposa wamshangaza pia hata yeye mwenyewe pia Chalamila amefunguka makubwa kweli kweli.
Hapa hebu tumpigie makofi Yesu wa mbinguni. Kuru tena Apostle baba yetu Mwamposa kwa kazi kubwa ya kiroho anayoifanya Tanzania na hata nje ya taifa letu.
Hayo ndiyo mazito ambayo yamejitokeza jana, na kuna page nyingine nyingi tu zimeripoti pia kuhusiana na hilo hapo kitu ambacho kimetokea. Kuna page hapa imeandika kwamba watu wamefurika katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe katika mkesha wa Chako ni Chako unaongozwa na Apostle Mwamposa. Page nyingine hii hapa ya EFM wamesema kwamba bwana, kila mwenye pumzi aseme amen. Bulldozer Mwamposa anaongoza umati mkubwa wa Tanganyika Packers Kawe kwenye mkesha wa Chako ni Chako, na hii issue ilikuwa inaruka EFM pia live. So ngoja tucheki comment za wadau mbalimbali. Kuna mtu amesema bwana, nyie maisha ni magumu sana, hiyo yote inaonekana ni kutokana na shida tulizokuwa nazo, tunazozipitia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapa kuna watu hapa wana shida wameenda kuombewa, kuna watu wanaotafuta wanawake, kuna watu wanaotafuta wanaume, na wengine wanataka kushuhudia miujiza katika maisha yao kupitia kongamano hili. Kuna page nyingine, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, hii ndio fiesta yetu ya Bwana Yesu. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Clinton Cliff ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ukipatwa na matatizo ndio utajua kwa nini hapo watu wamejaa wengi kiasi hicho. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hongereni sana mliofika kumpa Yesu maisha yenu, hilo ndio la msingi, mengine tumwachie Mungu. Kwa mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba hakuna mwanasiasa anajaza hivi Tanzania. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wamesema kwamba wafuga mapaka ya kichawi wamechukia kinoma, utaona tu komenti zao. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, wengi wengi wetu tunapenda miujiza na mafanikio ya haraka. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, tupo live leo, hamna kulala. Kwa mtu amesema kwamba ugumu wa maisha pia unafanya tuamini miujiza ili kufanikiwa. Unaona bwana? Haya, kwa mtu mwingine anasema watu wengi sana wanakosoa sana, wako negative. Mimi naomba niwaulize tu, ni kibaya gani waumini wa MWAMPOSA wanakifanya? Au ni kibaya gani waumini au MWAMPOSA anakifanya? Kama hujakumbwa na matatizo ya kiimani huwezi elewa. Tuacheni watu wakapate faraja kwa Mungu wao, kwa Mungu wao kupitia mitume wake. Let's us be positive. Yani watu wote hawa waende kudanganywa, waende kweli hapo kama hamna kitu? No, mimi siamini. Ninamwamini sana huyu jamaa Bulldozer MWAMPOSA ana kitu. Wacha watu watumikie, wacheni wana wa Mungu wapate faraja kwake. So hizo ndo comment. Nadhani unaelewa kabisa kwamba comment za watu jinsi zilivyotoka, lakini mimi kitu ambacho nimependa sana katika kongamano hili ni kwamba watu walikuwa hawajasongamana, yani kulikuwa kuna miundombinu, yani ukiangalia hizi safu zinaonyesha kwamba kulikuwa kuna nafasi ya watu kupita just in case. Kama unajua watu wakiwa wengi kama hivi, kuna wengine wamekuja hapo ni wagonjwa wanahitaji huduma. Kuna watu hapa wanataka labda, kuna watu hapa uwaga wanazimia kwenye makongamano kama haya. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo vikitokeaga, kukiwa kuna mpangilio mzuri kama hivi, basi moja kwa moja hii inaonyesha kwamba watu walikuwa salama. Umeona? Umeona, na ukiangalia tu unaona kabisa kwamba kuna mipangilio fulani hivi, watu wamepewa nafasi, kama unataka kupita kwenda sehemu unapita. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hicho, ni moja kati ya vitu ambavyo mimi vimenivutia sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.